Mlitaka kujenga, mlimpa contractor Tanzania Building Works pale Coco Beach. Tumewazuia kwa sababu mnavyovijenga nyinyi ni vya kibiashara. Rais amesema fukwe zitumike kwa wananchi wote huru. Tulizuia ujenzi pale, na siku ile tumevunja pale, akasema eneo la Coco Beach lisijengwe. Leo mara ya tatu nashuhudia tena mimi mwenyewe hapa hapa, na bahati nzuri bado nipo, najua hii historia. Narudi hapa. Hakukuwa na sababu yoyote mkurugenzi, hamna kiu ya viwanja vya michezo Dar es Salaam. Kama mnataka kudevelop viwanja vya michezo, si lazima muingie kwenye open space hii ya thamani. Hawa wote wanaokaa hapa wana majimu, wana hela ya majimu hawa. Hawana shida kucheza michezo ya watu watonatwana. Wote wanaoishi hapa wana hela ya kwenda gym. Hivi mkilitunza ili eneo likakaa likatunzika likaboreka, tukapanga pamoja eneo lote hili, tukimaliza hizo infrastructure. Why kila mara mnatempa hapa? Rais anakataa, nyie mupo. Mimi nimekuja hapa nimefukuza na watu, nyie mupo hapa hapa. Why Coco Beach? Hivi likiwakalia hivi linawakera? Ili wazo lazima lina mtu mmoja. Viwanja viko vinne hivi. Vimewashinda, kuanzia leo nitavichukua, nitatoa hati itaandikwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Maana nyie mmeshindwa kumanage, mna tamaa.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa waziri kufanya uamuzi kama huu, ujenzi wa sehemu za open space, kwa sababu sisi kama sisi wakazi wa hapa tunaosha magari hapa tulikuwa tumeharasiwa. Umeona, tumekuwa tunaishi kwenye vivuli vizuri, lakini wamekuja hao jamaa wamekata miti kama hivyo unavyoona sasa tupo kwenye hili jua. Miti waliobakisha ni hii hapa tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa William Lukuvi na aendelee kuchapa kazi na afanye kazi kweli.
Mimi naitwa Amina Makange. Kweli toka 2010 tuko hapa Tunasomesha watoto wetu eneo hili, watoto wanamaliza shule eneo hili, Matatizo yetu tunamaliza kwa eneo hili. Umeona? Sasa tunashangaa tumekuja tu kuvamiwa ghafla bila taarifa yoyote. Tumeenda ngazi za juu serikalini, ndani serikali za mitaa. Watuambia tunakuja, tunakuja. Tunampigia diwani simu, hapokei. Kila tukipiga zaidi miskolu karibuni 30, diwani hapokei. Mwisho wa siku anakuja wajenzi hapa, kuna ni contractor aliopewa yule, anakuja hapa anawapa watu wavunje miti. Mimi kama mimi, yani nimeathirika pakubwa. Tumeweka hapa chupa za chai, tunawaambia kabisa bwana, subirini tumalize chai. Mwenzangu kule pale banda limebomolewa. Tumalize kwanza biashara zetu, mtavunja. Asema hamwezi kushindana na watu wenye hela. Nyie mna hela, wenye hela ni sisi au ni nyie? Tunaondoka sisi hapa tunalia. Tunamshukuru kweli waziri jana kaja, katutetea haki yetu, tupo mpaka leo. Mungu amjalie, na mpaka jana nimesema Mwenyezi Mungu amjalie na familia yake yote waziri. Na Magufuli kweli tumeamini kwamba tumemchagua kwa haki, na hii kweli ni nchi ya wanyonge. Na Magufuli Mungu amjalie huko aliko, na aliyotumbuliwa atumbue zaidi ya hawa.
Tunaishukuru sana serikali na awamu yote ya tano, mawaziri wote na hasa Lukuvi, kwa sababu sisi wanyonge tunanyanyasika sana, lakini awamu hii hatunyanyasiki tena kwa sababu kila kitu kinaenda sawa. Tunashukuru sana serikali yetu. Ili eneo hili shughuli zinatumika mbalimbali, kama kina mama unaona wapo kule wana vibanda wanafanya kazi. Kuna hapa kuna watu wanafanya biashara zao za kawaida. Sisi wenyewe tupo hapa, watu wanaosha magari hapa. Tunapumzika pia, watu wanakuja kupumzika hapa, watu wengi tu wanakuja kupumzika hapa. Umeona? Lakini sasa hicho kitu walitaka kukatisha kwamba tusitumie hapa kabisa, kwa sababu waliokuwa wanajua walisema tuondoke kabisa, tuhame. Umeona? Wamekata miti, kulikuwa na vivuli, wamekata miti yote pale. Sasa hivi kumekaa wazi tu.
Naitwa Hosea Samuel Kagali, ni mkazi wa maeneo haya Oysterbay Masaki. Ni kweli jana hatukuwa tunajua hili wala lile, lakini baada ya kuona waziri amefika hapa, waziri wa ardhi, wananchi wakapata matumaini mapya, wamemsogelea waziri. Kwanza hatukujua kabisa waziri atatoa maamuzi kama aliyotoa jana, ila kwa kifupi tu ni kwamba waziri ametutetea sisi wanyonge ambao tunakaa, ambao tunanufaika na huu uwanja. Wale wa jamaa walikuwa wanataka kujenga hapa na mabati yao, wale mabati feki wale ni wajanja, ni wapigaji. Sasa wamevamia tu eneo wakaanza kujenga na nini na nini. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba sisi anatujali wanyonge. Na naomba pia watu wao wanaheshimu kwamba kitu ambacho president anaongea, kwa sababu Mheshimiwa President alishasema hivi, kipindi wanajenga kule Cocobeach aliwashauri kwamba msihamishe watu eneo ambalo mnajenga bila kuwapa sehemu ya kwenda. Ndio akawa ameshauri tena rais huyo huyo akashauri basi mwapeleke hata kwenye uwanja wa magari pale, ili kwamba Cocobeach itakapoisha ujenzi mtawarudisha. Sasa tunashangaa sisi tuko hapa, Hatujui ili wala lile, mara tunabanwa banwa tu mabati, fesi nini. Kwa kweli bwana, sisi tunafurahi na tunaomba asije akatokeza mjanja mjanja mwingine kama huyo alotimuliwa jana. Tunaomba bwana isije katokea. Huu uwanja ni wa kwetu milele. Sisi wenyewe tunakufa tunauacha. Sasa wenyewe wanataka kujenga jenga nini?
Naitwa Paulo Teobaldi. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya nchi ya Tanzania. Kwa kweli tumeona uwepo wa serikali ya awamu ya tano ambao wamekuwa pamoja nasi wanyonge. Kwa kweli kama unavyoweza kuona hili eneo lilikuwa limejengwa, lilikuwa tayari lishaanza ujenzi mahali hapa, lakini tumemshukuru sana mheshimiwa kwa kufika mahali hapa jana, kwa kuona si vyema ujenzi uendelee katika eneo hilo la uwazi ambalo watu walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali kama vijana mbalimbali unavyoweza kuwaona walikuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kuosha magari, wanaweza kujipatia riziki. Na sisi wengine ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo mahali hapa walikuwa wanatuungisha na vitu kama hivyo, lakini akaona si vyema sana vijana waweze kuondoka na kuingia mitaani na kuweza kufanya uhalifu. Akachukua nafasi ile kuja kuwaambia wale waliojenga ili waondoke kwenye ile eneo, ili hawa wananchi ambao uwezo wao ni mdogo waweze kujikimu kwa kupitia sekta mbalimbali za kuosha magari, wafanyabiashara wadogo wadogo, ili waweze kujiendeleza maisha yao.